Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wasema licha ya changamoto zinazoendelea duniani bado iko pamoja na wakazi wa Pembe ya Afrika ambako ukame unazidi kupunguza idadi ya mlo.
Kwa kweli ukitazama kwa mfano Mheshimiwa Guterres katika mikutano yote ambayo nimehudhuria naye anaongelea bara la Afrika. Kwa hiyo kwamba bara la Afrika linaweza kusahauliwa kwa Umoja wa Mataifa, hilo si kweli.
Na leo mashinani tunakwenda Ethiopia kumulika madhila ya ukame. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 18 mwezi Aprili mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa, na kama ilivyoada kila Jumatatu tunakuwa na mada kwa kina, ambapo leo tunasalia hapa hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kusikia mahojiano na naibu mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na misaada ya dharura OCHA Bi Joyce Msuya kuhusu athari za ukame Pembe ya Afrika. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO limesema Ethiopia inaendelea na kampeni ya duru ya pili ya chanjo ya matone ya polio ijulikanayo kama NOPV2. Kampeni hiyo ya siku 4 inayokamilika hii leo Aprili 18 inalenga kuwachanja na kuwalinda watoto zaidi ya milioni 16 wa umri wa chini ya miaka 5 dhidi ya ulemavu na vifo kutokana na mlipuko wa polio unaoendelea hivi sasa nchini humo. Kampeni hiyo iliyoanza Aprili 15 inafanyika nchi nzima kwenye majimbo yote isipokuwa Addis Ababa, Afar na Tigray ambako kampeni hiyo imepangwa kufanyika wakati mwingine. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus anaelekea nchini India kwa ajili ya kuzindua kituo cha kimataifa cha tiba asilia GCTM. Kituo hicho kinalenga kutumia uwezo wake wa dawa asilia kutoka kote ulimwenguni kupitia sayansi na teknolojia ya kisasa ili kuboresha afya za wakazi duniani. Na hatimaye kanisa Katoliki lililoko eneo la Lita jimboni Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC limefunguliwa tena baada ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa kwenye ujumbe wa umoja huo MONUSCO kutoka nchini Nepal kufanikisha kutatua mzozo uliokuwepo kati ya waumini wa kabila la Wahema na Walendu, na sasa wanaweza kuabudu pamoja. Taarifa hizi ni kwa mujibu wa MONUSCO kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kwa habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani, na nitakukutanisha na mama ambaye mwanaye anapata tiba hospitalini nchini Ethiopia kutokana na utapiamlo uliochochewa na ukame. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, tunasalia hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa na mgeni wetu ni Bi Joyce Msuya ambaye ni msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na pia ni naibu mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu misaada ya dharura OCHA. Anazungumza na Assumpta Massoi wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kuhusu athari za ukame katika Pembe ya Afrika ambako watu milioni 15 hawana uhakika wa chakula. Nchi zilizoathirika zaidi ni Kenya, Somalia na Ethiopia. Na hapa Bi Msuya anaanza kwa kumjengea mtazamaji taswira ya njaa inayozungumziwa.
Nilivyokuwa naishi Nairobi, nilikuwa na mtu ambaye ananisaidia, mfanyakazi ambaye ananisaidia kukata majani na vitu kama hivyo pale Nairobi. Hii weekend iliyopita yeye mwenyewe akaniandikia kuniambia kwamba kwa sasa hivi, kwa mfano, kwenye familia yake Ana mke, ana watoto 4, na sio mtu mwenye uwezo mkubwa. Wanakula mlo mmoja tu, na sio tu mlo mmoja, wanakula badala, kwa mfano kama kabila lake wanapenda sana ugali, sasa hivi anakunywa uji kwa sababu hawezi kununua unga wa kulisha familia ya watu 6, watoto 4, mkewe na watoto. La pili, kwa sababu baada ya mimi kuondoka hajafanikiwa sana kupata kazi, alikuwa anategemea kulima. Alikuwa anaenda kijijini, analima, analeta. Hakuna mvua, shamba limekauka. Kwa hiyo inabidi kwa mfano hata mboga kama ni maharage au mahindi anunue na hana pesa. La tatu, hata ule unga wa uji ambao unapatikana kwa mfano sokoni, kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea, bei za vyakula zimepanda. Kwa hiyo kwa mfano kama alikuwa anaweza kutumia shilingi 10 kununua unga, sasa hivi ile shilingi 10 haiwezi kununua kiasi cha unga ambacho alikuwa ananunua miezi 3 tu iliyopita. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye tunakutolea mfano. Ukiangalia ukipanda kama Sudani ya Kusini, hali ni hiyo hiyo, na hiyo pia inasababisha mifurukano kwenye jumuiya, kwa sababu nakuta jumuiya au familia inahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kunakuwa na conflict, mizozo.
Mivutano, mizozo. Sasa Umoja wa Mataifa unaona kwamba hali kama hii inahatarisha vipi kufikia malengo yake, hasa tukiangalia kwamba tunaelekea kukamilisha ajenda 2030 ya malengo maendeleo endelevu?
Kwa kweli ni changamoto. Kwa mfano kama OCHA kwa sasa hivi tunafanya kazi na WFP, World Food Program, tunafanya kazi na shirika la chakula, WHO, pia shirika la dunia la afya, kwa sababu pia ukitazama ukame na kupungukiwa na chakula pia ina affect pia kwa mfano watoto kwenda shule, watoto wanaenda njaa. Kwa hiyo hata uwezo wao wa kujifunza na kuelewa na kukaa darasani ni shida. Kwa hiyo tunachofanya kwa mfano kama OCHA, mwisho wa mwezi huu wa 4 tutakuwa na mkutano mkubwa kuwaleta wafadhili, kuwaleta jumuiya ambayo inasaidia changamoto za dharura na pia za serikali za Afrika Mashariki, kuona kama pesa zinaweza zikaongezwa zaidi kujaribu kusaidia, kwa sababu sio kawaida kuwa na njaa na ukame kwa kipindi hiki. La pili, pia tunafanya kazi na wanaosaidia organizations ambazo zinasaidia mambo ya dharura ambao wako tayari chini. Kwa mfano nategemea kwa mwezi mmoja au wa pili kutoka sasa hivi mimi mwenyewe nisafiri niende Afrika Mashariki kuona ni jinsi gani tunaweza tukahamasisha hata wanajamii wenyewe kujaribu kusaidia. Tunaangalia kwa mfano ukitazama Kenya, UNEP iko pale, nilikuwa nafanya kazi kwa sababu changamoto nyingine za ukame zinasababishwa na mabadiliko ya mazingira ya hewa. Kwa jinsi gani tunaweza tukafanya na organizations ambazo ziko chini kusaidia jamii. Lakini pia tunasikiliza serikali, jamii, NGOs, kwa sababu sio tu Umoja wa Mataifa. Kuna jumuiya kubwa sana ya chakula, ya mambo ya dharura na ya afya. Jinsi gani tunaweza tukaja pamoja kuongeza hasa pesa, kwa sababu sasa hivi kinachohitajika ni pesa za kusaidia kununua chakula kwenye jumuiya hasa ambazo wananchi hawajiwezi kiuchumi.
Sasa hiyo ni mipango ya baadaye. Sasa kule sasa hivi mashinani kule ambako sasa hawana chakula, Umoja wa Mataifa unafanya nini?
Sasa hivi kwa mfano hili shirika la chakula duniani WFP, ofisi yao ya mkoa iko Nairobi. Kwa hiyo ni kuona jinsi gani wanaweza wakatumia hizo pesa kununua kwa mfano mahindi kutoka duniani na kuzipeleka kama Nairobi na kuanza kusambaza kwenye nchi za Afrika Mashariki. Pili ni kuangalia hizi wanaita NGOs ambazo tunafanya nao kazi lakini sio jumuiya ya Umoja wa Mataifa. Wao pia jinsi gani kupitia kwa mfano tuna mfuko wa pesa za dharura Kama za ukame, wanaweza wakachukua na wao pia wanunue chakula wapeleke, kwa sababu ukitazama NGOs nyingi ziko karibu mashinani, ziko vijijini na ziko sehemu hata kwa mfano makanisa ambazo wanaweza wakafikia wananchi wa chini zaidi kuliko mashirika makubwa.
Na sasa mmesema kwamba mtakutana na kama nchi wa hisani au kukutana na mashirika mbalimbali kuweza kuona kwamba wanasaidia katika kuongeza ufadhili, lakini kuna ombi ambalo tayari lilishatolewa, lakini mpaka sasa ufadhili wake unasuasua. Mtatumia mbinu gani basi penginepo sasa kuwashawishi sasa wajitoe kimasomaso waweze kusaidia sasa hivi?
Muhimu ni takwimu, kwa sababu ukitazama huu ni ukame wa mara ya tatu kwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kuonyesha jinsi gani nchi nyingi, kwa mfano hizi za wafadhili, wanasaidia kupitia kwenye misaada ambayo inaenda moja kwa moja kwa nchi. Kwa hiyo nyingine ni kutazama, je, tunaweza, wanasema haba na haba hujaza kibaba. Tunaweza tukaweka pesa nyingi kwenye mfuko ambao unaweza ukatusaidia Umoja wa Mataifa kupitia kwa mfano WFP kununua chakula na kukisambaza kwa wananchi. Tatizo ambalo sasa hivi ni changamoto, lakini bado tunalifanyia kazi kwa sababu ya hivi vita vya Ukraine, pesa nyingi pia zinaenda. Kwa hiyo kuna kama mashindano kati ya dharura duniani. Kuna hii ya Europe, kuna ya Yemen kwa mfano, kuna ya Afghanistan, kuna ya Syria, alafu kuna hii ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaweza tukasema okay, hapa tumepata kidogo, ngoja tuongeze speed sehemu nyingine. Kwa sasa hivi ndio tunatazama. Lingine tunachofanya ni kufanya kazi na serikali za Afrika Mashariki, kwa sababu na wao pia kwenye mazungumzo yao, kwa mfano, tunaweza tukawapa takwimu wazipeleke kwa wafadhili ambao wanaongea nao, labda Umoja wa Mataifa hawako kwenye meza.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna swala la mabadiliko ya tabia nchi na yenyewe pia linaingia. Kwa sasa mnadhani kama hiyo, unaona kwamba inawatia hofu kwamba penginepo kuna majanga yanaibuka mengine yanaweza yakafanya pembe ya Afrika ikasahaulika, hiyo labda inakutia hofu?
Kwa kweli ukitazama kwa mfano Mheshimiwa Guterres katika mikutano yote ambayo nimehudhuria naye anaongelea bara la Afrika. Kwa hiyo kwamba bara la Afrika linaweza kusahauliwa kwa Umoja wa Mataifa, hilo si kweli. Tulikuwa tuna mkutano kuhusu bara la Afrika na kuangalia kati yangu mimi na mkubwa wangu Martin Griffiths ni yupi ambaye anaweza kwenda Afrika Mashariki kuona hali halisi. Kwa hiyo swala la kusahauliwa sio swala, kwa sababu najua kwa mikutano ambayo nipo Afrika iko hapo juu. Changamoto ipo ni kati ya sasa hivi na mwisho wa mwezi huu wa 4, ni simu ngapi tupige, ngoma ngapi tuzipige ili wafadhili wasisahau hiyo huo mkutano ambao tutafanya kuwaomba waongeze pesa. Kwa hiyo nashukuru kipindi kama hichi kinasaidia kuwahamasisha na pia kuongea na jumuiya ambazo ziko Afrika Mashariki ili wao popote pale walipo na watusaidie kwenye hili kampeni ambayo tunayo ya kuwaleta wafadhili na wanajumuiya kwenye meza kuongelea kuhusu Afrika Mashariki.
Kwa hiyo wakina mama, wakina baba, watoto ambao mlo wao ni mmoja au pengine hata hawajui kama watapata mlo unaofuatia, na wanakusikiliza au wanakutazama, unawapa ujumbe gani angalau wawe na matumaini?
Nawapa ujumbe tatu. Kwanza, Umoja wa Mataifa haujasahau na bado tunatazama, na ndio maana kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa mwezi huu kazi yangu kubwa ni kuangalia huo mkutano wa mwisho wa mwezi utafanyika na watu wengi watakuja. La pili, naomba watumie sauti zao pia kuwakumbusha viongozi, wanajumuiya, hata makanisa, misikiti na dini nyingine kuendelea kuhamasisha jumuiya na kuonyesha kwamba hili ni tatizo. Sasa hivi kwa mfano kuna simu za mikononi, kuna TV, kuonyesha picha ili watu, unajua kuna nchi ambazo zimeendelea, kuna wananchi tu wa kawaida wanapenda kutoa, kusaidia watu wengine. Kwa hilo la pili. La tatu, tuko pamoja, kwa sababu Umoja wa Mataifa ni moja tu ya kiti kwenye meza, lakini kuna NGOs, Kuna wafadhili, kuna makanisa. Kwa hiyo naomba pia tufikirie organizations au jumuiya ambazo ziko chini ambazo sisi hatuzijui, waingie kwa mfano kwenye mtandao wa Umoja wa Mataifa au mtandao wa OCHA, waone ni jinsi gani wanaweza wakasaidia, kwa sababu tuna takwimu na sehemu kwa mfano kama maps kuonyesha ramani kuonyesha wapi kwenye kati ya Somalia, Ethiopia na Kenya changamoto ni kubwa zaidi.
Ramani.
Lakini la maana ni kwamba tuko pamoja.
Nakushukuru sana Bi Joyce Msuya kwa kukubali kuwa na mahojiano nasi, na bila shaka wamekusikiliza, wamekutazama na wamekuelewa.
Shukrani sana Bi Joyce Msuya na Assumpta Massoi kwa mahojiano hayo. Na sasa ni mashinani ambapo Ayan Mohamed kutoka jimbo la Somali nchini Ethiopia anaelezea hali ya mwanaye anayeugua utapiamlo mkali kutokana na ukame nchini Ethiopia.
Ilmaha wuu iga xanuunsaday.
Mtoto wangu aliugua, alikuwa anatapika na kuhara.
Iga xanuunsaday shuban iyo matag buu lahaa.
Tulimleta hapa hospitali na nashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Halkan baan keenay.
Analishwa chakula kupitia puani kwa kuwa mdomoni ana vidonda.
Alxamdulillah.
Ukame umeathiri kila mtu.
5 beri baan soo soconay.
Tulikimbia Gabi, tumepoteza mifugo yetu yote.
Halkan baan imaadnay.
Tulisafiri kwa punda kwa siku 5 hadi kufika hapa, ndio mwanangu akaugua.
Halkan anagoo joognay ilmaha haddaba iga haddaba saasaan xarunta caafimaadka usoo galay.
Lakini nashukuru sasa anaendelea vizuri.
Fiican yahay, maasha Allah, inaan baxaan rajeynaya.
Pole sana kwa kuuguza Ayani, na tunamtakia mwanao ahueni ya haraka wakati huu Umoja wa Mataifa nao ukihaha kuongeza usaidizi pembe ya Afrika. Nami basi sina budi kufunga pazia la habari za UN hii leo kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa hadi kesho. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nikikuaga kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa heri.